Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi kuwa ameweza bwana kuandika ujumbe mzito kweli kweli kuhusiana na kitu kinachoendelea kwa Muna Love.
Okay.
Comment za watu zimekuwa ni nyingi, lakini Mange Kimambi bwana anasema kwamba Muna Love kumbe zile location ambazo anakuwa anatuwekea kwenye akaunti yake Instagram kwamba yuko Spain, yuko Turkey, mara sijui yuko wapi, ni uongo.
Sawa.
Mange Kimambi anasema kwamba yuko hapa hapa mjini Dar es Salaam. Sasa anasema kwamba jamani, Muna sio mzima, jamani, Muna sio mzima, mimi ananikwaza sana. Yaani sasa hivi ana change kabisa subject kutoka kwenye surgery alizozifanya mpaka mambo ya Mungu. Before alikuwa anatafuta kiki kupitia kwa kutumia surgery, sasa hivi anatafuta kiki kwa kumtumia Mungu. Yaani badala ashare na watu anachopitia sasa hivi, bado hataki wajue, instead ka change subject kabisa. Muna Love sio mzima. Na wala hayuko huko Spain, yuko hapo hapo Dar es Salaam. Kwanza alilazwa Aga Khan. Unaambiwa bili ikawa kubwa, hela ya kulipa akawa hana. Aga Khan wakashindwa kumrelease mpaka alipe bili. So ikawa wanavyozidi kumhold ndo bili inazidi kuongezeka. Alikuwa anatamani mpaka aombe hata mchango, ila ndo hivyo. Sijui hata kama Aga Khan wameshamrelease au kama anapost akiwa hapo, au kama anapost akiwa hapo hapo Aga Khan. Ila unaambiwa Aga Khan anadaiwa mpaka leo. Anasema kwamba Muna ndo maana hakuwezana na Lulu au Wema. Muna Love ni mwongo mwongo sana ise. Sidhani hata kama anajua kusema ukweli. Na by the way bado anaumwa, ila sio serious kama kipindi cha nyuma. Sasa ana maana gani kuweka hayo matagi yake ya Spain wakati mtu hayuko hata Spain? Alafu Muna Love lazima ufunguke na Raytox hata kama nimekukwaza na kupendaga, ila sometimes unaboa sana kiukweli.
Okay.
Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba dada Mange, huyo Muna Love hakuwa hata anaumwa, alikuwa anatafuta tu kiki.
Kwa mgonjwa huyo.
Kwa mgonjwa jamani. Ni sasa na ni nani yule?
Unajua kuna vitu vingine.
Nicole alifanywa interview akasema kwamba unazungumziaje kuhusiana na Muna Love? Anasema amepata madhara sababu ya surgery sijui nini. Akasema kwamba kuna surgery zingine ukifanya, kuna surgery ukifanya katika mahali fulani inaweza kukuletea shida, lakini kuna surgery zingine ambazo ukifanya mahali fulani haziwezi kukuletea shida yoyote, lakini pia inategemeana na ubora pia wa surgery ambao umefanya.
Sawa. Shida yote.
Lakini akasema kwamba kwa Muna Love sijajua kama kweli ilimletea shida au alikuwa anatafuta.
Kike. Sawa.
Sasa kwamba anachekesha kweli huyo Muna Love. Sasa si apitishe sahani kuliko kudanganya na kumchezea Mwenyezi Mungu jamani.
Kwamba michango.
Yeah.
Hawezi watu watamfokea sana. Ni bora tu avunge tu hivyo hivyo.
Hata hawezi kupata eti atapata wachache.
Yaani kama kuna anaweza kapata wenyewe, kupata anaweza kapata, lakini kwa kusimangwa sana. Yaani kasi kwamba ni mwenyewe hata ile hela unakuwa una au tu Mungu tu anichukue.
Na mara nyingi unakuta waliosimanga hawajachanga.
Yeah, wanatukana mno. Unajua unaweza kupewa hela alafu mtu anakutukana, yaani mtu anakupa hela.
Kupa zetu.
Si ni nini? Si ni uno bomba. Kwa sababu kwamba sasa mshikaji ananipa hela kunisimanga mimi. Kwa hiyo kama una moyo mdogo, kama wengine hapa mtu kinipa hela kwa kunisimanga na iacha kwamba yapo baba hela yako. Kwa hiyo yeye akipewa hiyo hela kwa kusimangwa hivyo, anaweza kama bora ni bora kama ana vitu, ana asset ndani auze, kama anaweza kutibiwa akatibiwa kwa kutumia pesa yake. Kama una viwanja sio na nini na nini, sio anadaiwa na nyumba auze ukatibiwa kuliko kusubiri michango za wananchi. Kwa sababu unajua kama wewe ni mpambanaji unajiamini kwamba hata kama nikibaki zero mimi na akili na nikapona nikawa fresh naweza nikapambana nikapata hela. Unafanya tu hivyo, unauza baadhi ya asset, unauza vitu vya ndani, unauza nini, afu unakuja unaanza upya tena. Kwa jinsi ulivyokuwa nakwambia sajali ni mbaya, afu anawatukana wengine, kama anawatukana kipindi cha nyuma kile kwenye comments anambia ni mpumbavu, niacheni, si ni nini maisha yangu. Afu leo hii unamwambia naombeni msaada. Watu wasema wewe ulikuwa unatutukana tunakwambia.
Cheze na sisi.
Ulikuwa tunakwambia unatutukana, ujibu vikali si ni nini mara kwenda. Sasa hivi amekukuta afu anaanza kuambia msaada. Kwa watu zakamgeuka haraka sana.
Yao mwingine akaja akasemaje huyo? Mwingine anasema okay. Kuna tatizo hapa moja. Mwingine anasema kwamba tena sana alipangaga huku Mbweni nyumba akashindwa kulipia kodi. Akawa na hama kidogo kidogo usiku. Watu wakamwambia mwenye nyumba. Siku mwenyewe kwamba siku moja mwenyewe akambamba.
We palikuwa patoshi mpaka alikimbia deni alikuwa anadaiwa dukani kwa mkaka anaitwa Mgosi. Anaishi maisha feki kabisa huyo dada. Alafu anajifanya mlokole, anamkosea sana Mwenyezi Mungu.
Watu wanadhani ndani kabisa.
Ndani guys. Hii ni ya ndani guys.
Kwamba alikuwa anadaiwa mwenye nyumba, pango limeisha, akawa anahama mdogo, anahamisha vijiko vinne. Nenda hapo hivi, umeenda kuweka kwenye kachumba kingine ameshapata. Hivyo mtaratibu. Wanafanyaga hivyo wengi. Kwa hiyo unaweza kuona uhalisia wa maisha ya mastaa. Wanaishi wanakuwa na jina lakini changamoto kwenye pesa, na jina alilonalo na pesa vinakuwa vitu tofauti. Unakuwa na jina kubwa afu hela hauna. Ndio hayo maisha.
Mmoja sasa hapa, mbona kuna video walimpiga last week ako na check wako kwamba ako ana check out airport, ni kama vile anasafiri. Kwa sababu kwamba huyo Mange Kimambi mwenye habari zingine kwamba huyo Mange mwenyewe habari zingine sijui anatoaga Insta, watu washatoa na yeye analeta kwenye page yake, kwenye app yake. Sasa kwamba dada wa taifa, kuna account ya Insta inaitwa Malkia wa Kuchamba, nadhani yupo humo. Anachukua umbea kama ulivyo, anawaandikia watu kwenye Insta yake, alafu anasema watu watagi marafiki zao ili wafollow account yake, na anasema kabisa from Mange Kimambi app. Anasema ripoti ya account yake, anasema kwamba yani sisi tulipie huku alafu watu wasome kule bure, not fair.
Hata ila anatafuta followers tu yule. Nishaenda kuangalia hamna kitu chochote yule.
Mange Kimambi akaja akamjibu akamwambia kwamba asante dia, nimeanza kudiri naye na sasa hivi akaunti itapotea ile.
Utamwona hana kitu yule. Itapotea lakini hana kitu. Mimi nishafika kule.
Haandiki chochote.
Yaani yeye anakuwa anachokiandika ni tu vichwa tu habari tule. Lakini hana content yani ya kusema kwamba iko hivi hivi, yani yote ile maelezo ya Mange Kimambi. Kuna moja tu ukuta kama kasoma anaisummarize. Anakuja anaandika inasemekana iko hivi na hivi na hivi na hivi kutoka kwa Mange Kimambi. Yani ni tufupi fupi sana yani ana summarize. Watamuonea bora umemchota tayari huyo. Hiyo iko ndani mpaka sasa hivi. Hali mbaya sana.
Eti wamemchota.
Tayari amesha kwenda na maji huyo. Simange amesha ataripoti, yani ataripoti mara 100 na
Sasa hivi tu hiyo akaunti itapotea.
potea dakika 0. Hatari mno. Nitakuwa aipoteze kwanza kwa sababu kama kwa naye ni mjanja aipoteze sasa kabla Mange Kimambi kuipoteza. Alafu akija Mange akitafuta haipo, alafu mwisho siku anarudi.
Manake hao jasusi.
Yani BICV aipoteze kama anaweza.
Kuna story jana nilikuwa nasikiliza wanasema kwamba FBI washawahi kutafuta mtu ndani ya miaka 30 mpaka wakanyosha mikono kwamba hili jamaa tunaliacha lakini lipo.
Anaishi lakini tunaamua kumpotezea.
Yaani huyu hatumwezi.
Sawa?
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.